Taarifa za kutokea ajali hiyo imeelezwa kuwa ajali ya gari hiyo imetokea baada ya gari iliyokuwa ikiendeshwa na raia wa kigeni kuingilia msafara wa makamu. Kufuatia kutokea ajali hiyo imepelekea kusitishwa kwa ziara hiyo, na viongozi wa serikali, chama pamoja na vyombo vya usalama wamefika katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja ambapo majeruhi wanapatiwa matibabu.
Na sisi baada ya kupata taarifa hiyo tumeamua kukatisha ziara ili kuungana na wenzetu katika tatizo hili. Lakini kwa masikitiko makubwa tumepokea taarifa ya majeruhi watano, lakini na msiba wa mwandishi wetu mmoja Mhandisi.
Eleweke kwa ujumla, misafara, viongozi na misafara mbalimbali huwa inaongozwa na gari ambazo zinakuwa na ving'ora na maboya. Ile yenyewe tu inatoa taarifa kwamba hii si kitu cha kawaida, hii sio msafara wa kawaida, hii sio safari ya kawaida. Kwa hivyo unatakiwa upaki gari yako pembeni, uheshimu ule msafara, upite. Baada ya kupita utaendelea safari yako. Lakini kwa wale wote ambao watakaidi maelekezo yanayotolewa, elimu inayotolewa, tutachukua hatua kali za kisheria dhidi yao.
Msiba ambao ni mzito, ni mkubwa sana. Kwanza tunatoa pole kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini vile tunatoa pole kwa makamu wa pili wa rais ambaye yeye watendaji hao walikuwa katika ofisi yake. Hakika ni msiba mkubwa kwa serikali, ni msiba mkubwa kwa familia na ni msiba mkubwa kwa tasnia ya habari.
Raia wa kigeni ambaye anatuhumiwa kuingilia msafara huo na kusababisha ajali hiyo anashikiliwa na jeshi la polisi. Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.